Nini?
Sakina. Sakina kaja geto ananiambia na mimba. Sasa nikaamua kwenda kwa yule Mwajuma chini pale kuchukua dawa. Nikaja kumpa dawa nikajua kidogo itakuwa afadhali fresh. Lakini nashangaa hali imebadilika, damu inamtoka. Na mimi sijui hata kama mimi mzima yule. Sio nimeua pale, sasa hata sielewi ndio nimechanganyikiwa kinoma yani.
Unajua si leo unaifanya unajua sana. Mimi kila kitu nakwambia. Kila kitu nilikwambia kuhusu mwanamke. Hii amekukuta. Hebu angalia. Sinde. Sinde.
Oya. Popa niambie mwanangu. Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo anasema.
Safi. Sasa kule tayari nishaandaa kila kitu. Magogo tayari hapo tayari. Muda wa kazi, pige kazi sasa. Tena.
Sasa mwanangu naenda mimi nakuja maana nishatengeneza tu yumo bado kulipika tu ndani.
Unajua Sinde wewe umeshinda kujitambua. Yaani muda wa kazi unachanganya na mapenzi. Wapi na wapi?
Popa, nadhani kazi itafanyika Sakina yuko ndani.
Sawa, Sakina yupo, wewe twende utamkuta.
Acha nimalize kwanza mambo yangu, mimi nitakuja wewe tuende mwana wewe nenda.
Utafeli.
Wewe nenda baba, mimi nakuja.
Sawa kabisa.
Nakuja mwanangu. Sasa wewe nenda, mimi nitakuja baadaye usiku.
Jioni uniletee kweli 2000. Mimi nimekwambia nishachoka kula mihogo.
Nakuletea, sasa nimekwambia nakuletea 2000. Mimi naenda kuzalia magogo nitatoka fresh nakuletea usiku.
Juzi uliniambia hivyo hivyo, nimekuja hapa hujanipa chochote.
Nakuletea. Kwa hivyo bwana.
Shikamoo kwa mali sisi. Sakina. Sakina. Wewe mtoto, usinichoshe, umeelewa? Nitakurudisha kwa mama yako, usiletee habari zako. Umesikia? Kama unkuja kusoma, naomba usome. Lakini kama una mambo yako huko kwa mama yako, sio mimi. Nitakufanya kitu kibaya wewe mtoto. Hivyo ukoje wewe?
Natoka kwa Rahma kujisomea.
Sakina.
Naomba nisamehe mama.
Nenda kachukue ndoo kateke maji na vile vyombo uoshe. Atoka.
Ndugu yangu jana umenikatisha, unaona kunikatisha utamu. Wewe si wewe si. Twende kwenye mkana Sakina ndugu yangu.
Sasa wewe Sinde mshikaji wangu, unajua kabisa ule ni muda wa kazi. Alafu unafanya mambo yako ya mapenzi mapenzi haya. Itakusaidia nini mshikaji wangu?
Popa, kuna muda wa kazi na kuna muda wa kutulia na mtoto. Alafu sasa mtoto kama Sakina Popa.
Yule bado mdogo sana. Alafu ni mwanafunzi anakaa na wazazi. Utafeli. Utakuja kuyumba. Mimi nakwambia kweli.
Popa, Popa. Mwanafunzi akiwa shuleni, akiwa nyumbani, wewe mwanakijiji. Unanielewa? Alafu sasa isitoshe, yule mtoto alipokuwa na kumuona vile. Hivi nani ataniambia au mtu gani atanieleza chochote kuhusu mimi nikakubali? Hakuna.
Hili sio jambo la kucheka cheka. Na wala hili sio jambo la kufurahia. Ipo siku utakuja huku unalia. Kaa ukijua yule ni mwanafunzi, bado mdogo. Alafu yule anakaa na wazazi wake. Hajafikia hatua kujitegemea. Shauri lako. Ho ho.
Popa, Popa wewe mwenyewe unajua jinsi gani mtoto anakuwa. Alafu akiwa na wazazi wake, akiwa sio na nyumbani, sio akiwa shuleni au zabu, yani hao utajua wao wenyewe. Lakini akija kwangu mimi, kwa hiyo unajua mwenyewe.
Sawa, tuendelea.
Nenda nikutafutie na wewe mwanafunzi mwanangu.
Ah, subutu mimi. Yaani bora nitafutie gume gume, ushindikana huko. Lakini sio kunitafutie kama hawa wanafunzi. Maka hii jela. Yaani hii jela live kabisa mimi nacheka. Upi. Sasa wewe endelea kukaa nayo na mwanamke. Ipo siku utasikia ngongo ngongo mambo mwa. Shauri lako.
Ndugu yangu.
Nakushauri vizuri tu, kaa naye mbali na huyo binti. Oh oh, wewe ni dharau. Kwa mimi naongea si ndipo unaondoka, au sio? Unaifa unajua sana wewe mjane sana, wewe kidume ya shababi, au sio?
Sasa ipo siku utanikumbuka wewe. Na kwa jinsi ulivyo hivyo, utakuwa utaenda jela huko wewe na kiuno chako kama dondola hicho. Utaolewa huko jela. Wewe nenda tu. Pambana na hali yako.
Safi, niambie.
Ah, safi tu. Vipi masomo yako yanaendeleaje?
Masomo yangu namshukuru Mungu yanaendelea poa.
Sawa sawa. Sasa samahani kama nitakwaza kidogo. Maana kuna jambo nataka kukuuliza.
Hamna shida.
Au nataka tuzungumze kidogo.
Hamna shida, nakusikiliza.
Sawa. Unajua Sakina, wewe ni binti mdogo sana. Kwa umri wako uliokuwa nao sasa hivi unatakiwa upambane kwenye masomo yako ili kusaidia familia yako baadaye. Lakini huko ambapo unapoenda unapotea sana. Yaani unakuwa busy sana na masuala ya mapenzi, wanaume watakusaidia nini Sakina? Pambana uje kusaidia familia yako. Kweli kabisa hiyo hali si nzuri. Na siku zote wanasema wahenga, elimu ndio ufunguo wa maisha yako.
Hivi we kaka, umetumwa? Umeagizwa? Mimi nilijua ukinisimamisha hapa utaongea vitu vya msingi, kumbe unaanza kunishauri. Wewe umekuwa mshauri siku hizi eh? Sasa nakuomba, naomba ukome kunifuatilia. Fanya maisha yako. Tena ikiwezekana naenda kumwambia rafiki yako, sawa? Naona siku hizi umekuwa mshauri, umekuwa yani. Kwanza nikuulize, wewe ndo unanipea ada au umekuwa mamangu mzazi? Umekuwa babangu? Kinachokuuma kwanza ni nini? Eh? Kinachokuuma nini? Au unanitaka?
Hapana bwana, siwezi kutaka shemeji yangu. Na mimi sina nia mbaya Sakina, naomba unielewe tafadhali.
Sasa kinachokuuma nini? Kinachokukeleketa katika roho yako nini? Acha mambo ya kike, mtoto wa kiume nyoo. Wesinde.
Sakina.
Niache. Mimi sijajia hayo. Sikiza nikwambie Sinde. Tabia ya rafiki yako sijaipenda.
Rafiki yangu nani tena? Mbona sikuelewi?
Rafiki yako yule mweupe mimi simjui jina lake.
Nani Popo eh?
Eh, huyo huyo. Mimi kipindi naenda kisimani nimekutana naye njiani. Amenisimamisha, maswala anayoniambia siyaelewi. Eti yo, wewe mwanafunzi sijui nini, yeye anamhusu.
Popo ananitikia nini mimi?
Sasa naomba umwambie rafiki yako sipendi mahusiano yangu mimi na wewe, yeye amhusu. Na kama anataka aseme.
Basi ndio tuongee.
Niache. Niache.
Sakina. Brother unaendelea usinichi au sio? Je, usinichi?
Kwani kuna nini ndugu yangu?
Unajua kilichotokea? Umwambiaje Sakina?
Unasikia ndugu yangu?
Sikia nikwambie brother, mimi nakuheshimu kinoma afu bibi brother yangu kinoma. Kama yule mwanafunzi, wewe sasa inakuhusu nini? Unajua ulichomwambia? Unajua mwenyewe ulichomwambia. Alafu mimi sijapenda wala nini yani. Kama yule mwanafunzi mimi ndio mwalimu, namfundisha na chochote kinachotokea wewe haikuhusu. Nasikiza nikwambie basi, kuanzia leo fanya yako na mimi nifanye yangu. Tutakuja kuzinguana kwa ajili ya yule mtoto. Nakwambia yani.
Ila samahani. Samahani. Mama.
Poa, vipi?
Shemeji yangu.
Kikweli kuna kitu ambacho nimefanya mimi sikupenda kabisa. Mimi nilikupa taarifa au mimi nilikushauri tu kwa nia njema kabisa. Lakini wewe umetoka hapa umeenda kwa rafiki yangu, umempa taarifa zangu ambazo niliongea mimi na wewe kwa nia mbaya, mwisho wa siku mimi nagombana na rafiki yangu. Sasa kwa nini unafanya hivyo shemeji yangu?
Hivi una akili? Sasa ulitegemea mimi nifanyeje labda?
Kwani mimi kosa langu liko wapi? Eh? Mimi sina nia mbaya na wewe shemeji yangu. Nakupenda, ndio maana nimekushauri kitu kizuri.
Eti nimekushauri kwa nia njema sio nia mbaya. Sikiza nikwambie. Mimi nimeongea hivyo makusudi, nimeenda kumwambia ili siku nyingine uache umbea. Tatizo lako wewe mkaka ni mbea. Eti oh, kimeenda mimi sijui nini nini. Umemaliza? Nifuatilia, nitamwambia tena rafiki yako. Kome kunifuatilia.
Sasa nisikize kwa makini. Kuanzia leo hii fanya maisha yako nifanye maisha yangu.
Popa, wewe ndio mtu wa kunisaidia. Najua nimekuja hapa nakimbilia, najua ndio wa kwanza kunisaidia
Oya, usipoteze muda. Tembea. Sepa! Shenzi mkubwa wewe. Una akili timamu wewe. Mimi nakwambia achana na mwanamke, unaona mimi mpumbavu, iboya au sio? Leo ukuta. Sasa kwa taarifa yako unakwenda kuwa mchumba wa jela. Watakuoa jela huko.
Ni mapema leo.
Yaani Sinde, hapa nilipo sina taka.
Maana ni mvua bei kwanza. Maana ni mzigo mzito.
Sinde, hapa unaponiona sina furaha hata kidogo. Sijui hata nikwambie nini ili ukanielewa.
Kwa nini una furaha sasa? Niambie, nakuelewa, mimi unajua ninavyokupenda mpenzi wangu.
Mimi ni mjamzito.
Wewe mjamzito?
Kama nilivyokuambia.
Mama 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 mama. Sasa Sakina, unashikaje mimba? Unashindwa hata kujizuia.
Sinde, hautakiwi kunilaumu. Kumbuka hichi kitendo kipindi tunafanya, tulikuwa tunafanya wote.
Lakini isitoshe ni mwanafunzi. Sasa uone ni kesi. Alafu isitoshe miaka 30.
Sijui sura yangu nitaiweka wapi. Sijui walimu shuleni nitawaambia vipi wakanielewa. Sijui, yani sielewi, yani hapa nimevurugwa sijui. Sinde, naomba unisaidie.
Sakina, umenitia kwenye matatizo kweli. Yaani matatizo live nayaona mbele yangu umenitia. Okay, subiri. Nimepata wazo. Siku niende kuna sister yangu mmoja nahisi
Nini?
Nimepata wazo nataka niende kwa sita tutoe.
Sinde, unataka nitoe ujauzito?
Sasa kile unafanyaje ni mwanafunzi? Sasa uone hii ni kesi, uone mimi naenda kuishi miaka 30. Una akili? Wewe ni mwanafunzi, huwezi ukashika mimba. Sawa? Hii imetokea emergency, mimi naenda kwa sasa nachukua mpango mzima tunafanya fresh, upati tatizo, uumii wala usikii chochote. Yaani inatoka vizuri tu, nisikilize hivyo.
Mimi naogopa mwenzako.
Usiogope, usiogope. Sawa. Mimi sikilize mpenzi wangu nakuja sawa. Sisi umekuja na nguo. Eh, vaa vaa. Mimi nakuja sasa hivi. Na unajua hivi?
Ah, wewe ndiye.
Najua nisitokuta.
Hayo utanikosaje kati hapa ndo kwangu?
Afadhali ukuta na bonge la shida. Hapo mimi hata sielewi shida ni hiyo.
Wewe tena haya, shida hii.
Sasa isitoshe mtu mimi ni mwanafunzi, ni kitu ambacho kinanichanganya.
Wewe bwana. Mimi nitakusaidia nini tena?
Mimi najua cha kunisaidia unacho. Si unajua kesi.
Poa, mimi nitakusaidia.
Afadhali.
Yes.
Afu hela hii nimeacha sasa.
Wewe unazinguaga unajua sina. Nige bwana hela yangu kabisa.
Hela hii nimesahau, yaani
Sasa utasahau vipi wakati mtu una shida? Zinguana.
nitashukuru.
Hela yangu.
Kwa hiyo siwezi kuzima.
Babu mzigo. Yaani wewe uko fresh.
Oh, fresh moja tu.
Yaani dakika hizi 5, dakika 5 tu mzigo jibu ushalipata kwenye mzigo.
Sawa. Unautumiaje?
Sikia. Hiyo unachemsha unampa nusu kikombe. Majibu utayapata. Ila mwanangu hela yangu.
Mimi kweli siwezi kuzingua na kutumia. Au nitakuletea.
Ukizingua
Au sio? Sakina mpenzi wangu. Unaona? Unalia nini sasa? Nisikilize. Hebu sile nyamaza. Umeona hii? Nimeshapewa. Huu ndo msaada wetu. Kwa hiyo nyamaza, tatizo lote linaisha, umeelewa? Ah, nyamaza, sitaki ulie.
Naumia.
Dakika mbili. Kunywa basi. Kunywa, maliza, maliza, maliza. Kunywa ndio hivyo hivyo, jitahidi, jitahidi. Jitahidi umalize sasa. Jitahidi basi mpenzi wangu. Sawa. Jitahidi kupumzika kidogo na hivi. Itafanya kazi sasa hivi, sawa. Usilie basi.
Itatoka.
Inatoka kabisa, sawa. Inatoka. Tuongeze kidogo. Tuongeze kidogo. Kidogo. Inatoka mpenzi wangu.
Hapo ndio inafanya kazi sasa. Sawa.
Tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma.
Dawa Juma. Dawa Juma. Dawa Juma. Sielewi kabisa. Sasa ndio umenifanya nini Dawa Juma?
Nimekufanya nini?
Umenipa dawa nimeenda kumpa mtoto watu na midamu kibao inamwagia. Mimi hata sielewi namsaidiaje tena pale.
Mbona umempaje mpaje?
Nimempa kile kipimo. Sasa ikaona dakika 5 zimeisha bado nikamuongeza tena.
Hiyo umevuruga wewe. Mimi nimekwambia dakika 5 ungesubiri. Umekumbuka kama nimekwambia umpe nusu kikombe?
Ndio nikaona ndogo nikamuongeza.
Sasa mimi hainihusu.
Sasa Mwajuma
Kwa nini usingesubiri?
mimi nasubiri wakati nishakwambia nina haraka na sasa sijui nafanyaje.
Ndio mimi hainihusu. Sasa kwangu umekuja kufuata nini?
Msaada una kati dada Mwajuma ndio umenijia mwenye dawa.
Mimi nakafanya naye mwenyewe.
Sasa basi tunafanyaje sasa? Tunafanyaje?
Mimi cha kufanya sina, ondoka kamsaidie mwenyewe mkeo.
Ah, mimi siondoki na Mwajuma mtoto kule. Tutaondoka sasa.
Ndio nyumbani kwangu. Tena sitaki umlete sijui mjumbe sijui nani, mimi ushahidi huo sina. Uondoke tena, sitaki kabisa nikuone. Toka.
Na Mwajuma nikataa.
Toka. Leta masuala mengine, ondoka kabisa. Sawa, mtu waongeze.
Sikia. Sikia.
Wewe ni dharau. Kwa mimi naongea sita hapo unaondoka, au sio? Unaifaa unajua sana wewe mjane sana, wewe kidume shababi, au sio? Sasa ipo siku utanikumbuka wewe. Na kwa jinsi ulivyo hivi, utakuwa utaenda jela huko wewe na kiuno chako kama dondola hivi. Utaolewa huko jela. Wewe nenda, pambana na hali yako.
Wasinde.
Vipi mwenyewe?
Unaelekea wapi?
Nenda home kwanza.
Ah, mimi friend katika mkako twende yote.
Hivi hakuna issue yote hapa kijijini?
Hakuna issue gani?
Hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Yaani hakuna, kupo fresh kabisa.
Kwa fresh.
Vipi mbona kama hivyo?
Ah, si kitu. No,
Ah. Kasema nini? Hayo itakuwa malaria tu. Kachemshe majani ya mwarobaini ya kunywa maji yake.
fresh takuwa mwana. Poa baadaye basi au
Baba, afadhali nimefika.
Vipi, mbona usiku?
Hapa hata siku. Tangu alivyotoka mpaka dakika hii hajarudi.
Nataka kuniambia mama Sakina tangia asubuhi mpaka saizi hajarudi.
Tangu alivyotoka hajarudi. Yaani unavyoona hapa nimekaa sijui nafanya nini.
Lakini mama, kuna kitu wewe huwaga unafanyaga mimi akinipendezei. Unajua Sakina ni mwanamke mwenzio. Lakini kuna vitu wewe unashindwa kumkanya Sakina. Sakina mimi nishamwambia sana kuhusu tabia yake, lakini labda mimi anielewi. Nikajua wewe labda atakuelewa, lakini angalia mpaka sasa tokea asubuhi mpaka saizi hajarudi.
Wewe una uhakika gani kama mimi leo sijaongea naye? Ninaongea naye kila siku, kila dakika. Sema nyinyi mitoto hamuelewi. Hata dadangu sijui alizaa nini Mungu wangu.
Labda mama nikwambie kitu kimoja. Tumsubiri huyu binti. Kama hajarudi leo, ikifika kesho asubuhi, mimi naomba tumtafute katika nyumba zote. Lakini kuna kitu kimoja. Endapo nitamkuta mtoto wako, mwanao, nitampiga makofi, yani nitamzingua. Nakwambia kabisa mama mdogo, nitamzingua.
Baba taratibu. Aliyekuambia kupiga ndo kufundisha nani?
Shikamoo.
Hivi mdogo wangu, katika pita pita yako hujaonana na Sakina?
Sakina mara mwisho nimeonana naye jana wakati nilikuwa shule. Aliniacha njiani pale akaniambia kuna vitu vyake anafuatilia.
Gangu Aisha, mimi naelekea hapo mara moja.
Sasa mbona unaniachia njiani hapa jamani?
Nawe ushaanza, mimi kuna mtu naenda kuzungumza naye hapo. Kwa hiyo mimi nitachelewa kurudi kidogo.
Tatizo lako Sakina na mambo mengi. Kwa nini tusiende nyumbani kwanza afu ndio utaenda kufuatilia vitu vyako?
Ndio hivyo, ila usahau kesho kuja na madaftari yangu. Na ukionana na mama mwambie nimeenda kwa Rahma kujisomea, sawa?
Haya poa basi baadaye mwana. Haya. Ila baadaye.
Yaani unavyotuona hivi tunamtafuta yeye. Tokea jana hayupo nyumbani. Shule hayupo, tumezunguka hayupo. Tukaona bora tuje kukuulizia wewe rafiki yake, labda unaweza kujua kuna sehemu yupo. Na kama unajua hebu tuambie tu kweli, usiogope mdogo wangu.
Hapana, hamna ukweli wote ambao naufahamu. Kama ningekuwa naujua ningewaambia.
Aisha mwanangu, mimi nafahamu fika utakuwa na ufahamu. Kwa naomba usinifiche. Naomba umwambie rafiki yako. Ukimuona sehemu yoyote, mwambie anatupa tabu sie. Kwa nini anatufanyia hivi lakini?
Mama mdogo, unajua hili ni tatizo. Ambapo pana tatizo lazima niwasaidie. Ningekuwa najua ukweli, basi mnapofika tu ningewaambia. Hakuna ninachokijua.
Sawa, naomba umfikishie ujumbe wangu.
Basi sawa. Kama nitamuona shuleni au mahali popote, nitampa ujumbe huu.
Samahani dada, katika siku mbili hizi umetuonea Sakina?
Hapana, kwani kuna tatizo?
Yaani tangia jana Sakina hatujamuona. Tangia jana nyumbani hayupo. Sasa sijui yupo wapi. Na maana tukaja hapa tukuulize labda unaweza kumuona katika siku mbili hizi.
Hapana kakaangu, lakini nakumbuka juzi nilikutana na Sakina akiwa na wenzie kule, ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana naye.
Dada, acha sisi tuendelee kumwangalia mbele.
Haya, karibuni.
Haya, asante. Mimi kiukweli mimi nimechoka. Nimechoka mamdogo. Tumetoka shule hayupo. Tumeenda kule hayupo. Tumezunguka sehemu nyingi mamangu mdogo. Mimi nimechoka. Wewe mwanamke mwenzio, kama kuna jambo linaendelea naomba utuambie. Kama umemtafutia sio kidanga, sio kidini, labda akafungiwa sehemu, tuambie mama mdogo, sio watoto wa kiume. Kuliko huku hangaishana hangaishana.
Hivyo unajisikia unavyoongea? Unajisikia unavyoongea na kuuliza. Kwa hiyo mimi sina akili. Nizunguke huko kote huko kote namtafuta mtoto alihali najua sehemu alipo. Wewe mbona unakuwa huna akili? Alafu maneno gani unaongea?
Huenda ukawa unajua ukweli.
Wewe kelele bado mdogo sana wewe.
Sikilize mama mdogo. Hii itakuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho. Tukitoka mguu huu, tukaenda huko tukimkosa, mimi sifanyi tena hiyo kazi. Yaani sifanyi tena hiyo kazi.
Watu wanazaa watoto.
Twende.
Sisi tunazaa vitu gani?
Wapi sasa hivi?
Naelekea shambani kwangu kule mwanangu kuangalia tangu langu kama limekuiva. Si unajua njaa kijijini hapa.
Sasa hapa kuna kitu kimoja. Katika siku mbili hizi au pita pita zako kulikotoka hujaonana na yule sister yangu Sakina.
Sakina.
Yaani hata Sakina sio hata nimekutana naye lini kabisa.
Yaani hivi unavyotuona hivi tunahangaika tunamtafuta Sakina. Tangia jana asubuhi nyumbani haonekani. Tumeenda huko shule, tuko marafiki zake, tumemaliza kote hayupo ndugu yangu.
Unataka kusema Sakina amepotea kabisa?
Ninavyokuambia hivi tunamtafuta yeye, unavyoona tuko hapa tunahangaika. Ila kuna kitu kimoja naomba nikuombe wewe kama swaiba wangu. Naomba unisaidie tuzunguke hata kwenye nyumba mbili tatu tu. Alafu huko kwenye kibarua chako utaenda ndugu yangu. Ukiwa kama rafiki yangu wa kitambo tumeshibana. Naomba unisaidie.
Lakini sasa rafiki yangu, si unajua tena mka wangu kule da cha kijijini hapa.
Achuga najua, lakini naomba unisaidie wewe ndugu yangu, kama familia tuongozane ndugu yangu. Nakuomba.
Sasa kwa mimi na wewe nipe tena kidole, nakusaidia.
Karibu.
Ana. Hivi katika siku mbili hizi hujakutana na rafiki yako Sakina?
Hapana kaka Charo, sijamwona Sakina. Mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa naye kisimani juzi. Sijamwona tena.
Yaani ninavyokuambia hivi tangia jana asubuhi tunamtafuta Sakina, hayupo. Tumezunguka kote. Labda mimi nilijua hata hapa kwa rafiki yake naweza nikamkuta. Kumbe pia hapa hayupo.
Hapana, hapa hayupo.
Ana mama.
Mema.
Wewe unafahamu rafiki yako sehemu ambayo alipo kweli? Kwenye vijiwe vyenu kokote mnakoenda huko. Fahamu kweli mwanangu?
Hapana mama mdogo, mimi sijui Sakina alipo.
Sasa
Sawa, baba mdogo, tuondokeni. Tutaenda kumwangalia mbele. Sasa unajua sisi hapo tunapojua tuna majanga makubwa sana. Tuna siku mbili Sakina haonekani nyumbani. Yaani tangia jana asubuhi mpaka leo haonekani.
Sakina.
Zunguka ndugu yangu hapo unapotuona tumechoka sana.
Yaani hapa nashukuru nimekutana na wewe. Labda unaweza ukawa utanisaidia au labda kuna sehemu umemuona.
Sasa atakuwa wapi? Kule bondeni mlienda kule?
Bondeni wapi?
Wanapocheza cheza rede kule.
Ah, kule kwa ule mzee yule. Kweli kule anaweza akawepo. Mamdogo. Hebu tuende tukamwangalie kule. Sinde, ngoja ndugu yangu. Kuna kitu naomba unisaidie. Kutokana na hili ni janga. Naomba unisaidie ndugu yangu, twende wote kule uliponionyesha, tukaangalie tuweze tukamkuta. Naomba unisaidie.
Na mimi niende.
Nakuomba tu twende tukamwangalie. Samahani ndugu yangu. Twendeni.
Karibuni ndugu zangu. Kulikoni?
Nafikiri utakuwa unamtambua yule dada yangu Sakina.
Yule mweupe mweupe mfupi.
Ya, yeye mweupe ni baba. Mwanafunzi yule dada yangu.
Nimekuta nini?
Ana siku mbili hayupo nyumbani. Yaani hapo unapotuona tunahangaika huko mitaani tunamtafuta yeye. Kwa hiyo wakati tunapita hapa nikaona bora tujaribu kuulizia wewe, labda unaweza kuwa una taarifa naye labda hivi.
Kusema kweli mimi sina taarifa zake. Kwa sababu unajua ndugu yako mara kidogo kijijini, muda mrefu mjini. Umeona hivi nimekuja hivyo tena leo nina safari nataka kutoka. Nitarejea kesho. Lakini sasa mnamtafuta katika staili ya wengi wengi. Mimi naona kwa ushauri wangu sio nzuri sana. Kwa nini msijigawe? Yeye mkapita mtaa huu, dada hapa mtaa ule, ili jambo liwe jepesi, mtampata kijiji kidogo tu hiki.
Swala la kuwa wengi hivi kufatana, kuna ndugu yangu hapa ametoka hapa Sinde, kuna sehemu ametuambia tujaribu kwenda kumwangalia tuweze tukamkuta, na ndio maana tukakusanyana hivi ili wote twende tukaangalie sehemu, kama yupo basi tujue, au kama yupo pia tujue. Na ndio maana tukapita hapa kukuulizia wewe, labda una taarifa hizi.
Sasa. Yeah. Sasa mimi washauri kitu kimoja. Atakuwepo hapo kijiji. Ila kimsingi baada ya kwenda huko sehemu ambapo huyu jamaa sio kaenda wapi hapa, akirejea mkimaliza huko mkaona majambo bado magumu magumu mazito mazito, hebu tumieni mbinu ambayo nimeelekeza, mjigawe gawe. Umeona? Na mimi hivi nilikuwa natoka naelekea huko mjini, njiani huko nitakapopita nitauliza uliza. Umeona? Basi kama nitapata taarifa yoyote mimi nitawafahamisha bwana.
Asante. Basi asante, tunashukuru.
Basi sawa, haina shida. Poleni sana. Sinde. Wenzetu.
Oh, poa.
Sasa oya, sikilizeni. Tunaingia mara moja, kuna mzee Konde tunaenda kumwangalia kwa tusubiri hapa, sawa?
Sikia rafiki yangu kwa nini? Au bwana mimi naona anatuzingua tu. Inawezekana demu mwenyewe kafungiwa ndani huko kwa mshikaji. Sio anachosha tu mwanangu.
Inawezekana, sema hatuna uhakika.
Oh. Sio kama hivyo basi. Au kisa msaada wako ndio unaongea kauli zako za kishukwani. Wewe kama hutaki jichenge.
Namsikia rafiki yangu.
Sikia, tusigombane. Kama tushaika nia kumtafuta, tutafute. Sote tunagombana.
Oya, vipi mbona sielewi?
Fresh.
Tondokeni basi.
Unapotuona ndugu yangu tuna majanga makubwa sana. Nafikiri dada yangu Sakina unamtambua. Ana siku ya pili nyumbani hayupo. Yaani hivi unavyotuona hivi, tangia jana tumehangaika kumtafuta hapa tulipo, tumechoka sana. Niko na ndugu zangu hapa, yani hatujui tutamuona wapi na yuko wapi.
Sawa. Unajua haya ni maisha. Na maisha ni leo nyinyi, kesho mambo. Kwa hiyo kuhusu hili wala msijali, tuko pamoja kabisa. Si yake.
Twendeni ndugu zangu.
Subirini. Kuna wazo nimelipata. Na sehemu.
Mbona sielewi Popa wapi tena?
Sikiliza shamba. Tusikilize kwanza huenda kuna sehemu kamuona huko kakumbuka. Twendeni.
Wapi tena?
Twendeni.
Huko wapi naenda baza?
Sikilizeni. Sinde, sema ukweli.
Sasa ukweli gani unataka wewe? Mimi niseme nini sasa? Naona umenileta kwangu. Ukweli gani sasa unataka niseme?
Sinde, sema ukweli.
Sasa ukweli gani brother? Mbona nini kule watu kama angalia kule sasa usijua anatuleta hapa kuna nini sasa?
Popa, mbona sielewi kuna nini kinaendelea hapa?
Sakina yuko ndani.
Eh?
Hamna mwongo mwongo.
Yaani tunahangaika muda wote ndugu yangu, tunazurura na wewe unatuambia sio mara yuko huku yuko huku, kumbe unamfungia ndani dada yangu. Dada yangu mwanafunzi.
Hayupo bwana. Hayupo bwana ndani bwana.
Umemuoa mpaka unafungia ndani Sinde.
Hayupo sasa.
Sinde wewe umeatimba leo.
Wewe. Wewe baba wewe hakika.
Chuga. Oya jamaa mwanangu. Chuga. Dogo, ingia ndani.
Kwa msingi.
Kaka yupo ndani lakini ana hali mbaya sana.
Tulia. Toeni basi masa mleteni basi bebeni.
Dada. Dada.
Sio mimi, sio mimi. Sijafanya mimi baba, sio mimi baba. Sio mimi baba.